Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV. Let me introduce myself to the world, you know. My name is Charles Michael. You are my favorite boy. Had a girl I love just the way I flown from BM Online TV. Now you know. Ebana, mimi naitwa Charles Michael, naweza nita SOKOLO, Sokolo Brand kutoka hapa BM Online TV. Na hii hapa ni the interview ya BM Online TV. Kama ilivyo kawaida kwenye kipindi hichi hapa, huwa tunakutana na wasanii na watu mbalimbali ambao wanafanya poa kwenye tasnia tofauti tofauti za entertainment. Leo bana, tumekuwa blessed sana sana sana, tumekutana na mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kama unavyoona, amekuja na ndinga kwenye interview. Ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kimeni surprise kwa sababu ameingia kwenye game muda mfupi, lakini pia amekuwa na mafanikio makubwa sana. Anaitwa NerPhace kama sijakosea.
Yeah, NerPhace.
Okay, tuzungumzie changamoto ambazo unakutana nazo kwenye muziki ambao unafanya, kwa sababu kama tunasikia wadada wengi wakiwa kwenye interview wanapata changamoto labda za kutongozwa na mapresenter au maproducer au madirector kipindi ambapo wanakuwa wanafanya kazi zao za muziki. Kwa upande wako ni changamoto gani ambayo mpaka this time umepitia?
Changamoto niliyopitia ni bado watu wanaona kama vile bado sistahili, yani bado watu kama vile wana doubt na nini. Tofauti na hiyo changamoto sijakutana na nyingine tena.
Umeachia ngoma yako ya Nenda kama sijakosea, bonge moja la video, lakini pia nimeona umekuja na gari. Je, ni mafanikio ambayo yametokana na ngoma ambayo umeiachia?
Hapana, hapana, hapana. Tofauti na mziki najishughulisha na vitu vingine vingi zaidi, sio mziki tu.
Lakini pia nimesikia uko kwenye management under Mapromo Entertainment, lakini way back tulisikia kwamba katika management hiyo Mapromo kidogo alikuwa na wasanii wa kike, lakini kwa namna moja au nyingine yule msanii wa kike waliacha kufanya naye kazi kwa sababu ambazo huenda mpaka this time boss Mapromo hajataka kuziweka wazi, right? Kwa upande wako wewe, nini unakiona na nini kilikuvutia mpaka kuwa chini ya hiyo management?
Kuhusiana na hao wasanii waliopita sidhani kama inanihusu sana. Kwa hiyo mimi nimekuja kufanya kazi, tofauti na kazi niko very focused. Kwa hiyo kama uko very focused, nimeona kwamba Mapromo Entertainment wako pia focused. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakasongesha mziki wangu mbele. Sawa. Kwa hivyo vingine sijui walikuwepo hawakuwepo. Mimi najua mimi ndo nilikuwepo au mimi ndo nipo kwa sasa hivi. Yeah.
Ebana, kama hujaitazama video yake unaweza enda YouTube alafu ukaandika NerPhace, ukaandika Nenda, unaweza kuisearch pale ukaitazama, ni bonge moja la video. Hebu nenda kaitazame alafu rudi alafu comment hapo chini tuambie umeona nini kwenye kipaji ambacho amekionyesha mule ndani. Kitu kingine kwenye game ya Mwanza kumekuwa na changamoto nyingi sana hasa kwa upande wa dada, right? Wamekuwa na beef za hapa na pale. Umeona wamekuwa wakitukanana wakirushiana mitandao matusi kwenye mitandao ya kijamii. Mfano kuna mwanadada ambaye anaitwa Munila pamoja na Diana. Nina imani kwamba umeshasikia kitu ambacho kinaendelea kati yao. Kwa upande wako wewe, una nini cha kuwashauri kwa sababu wote ni wadada, lakini pia mpo kwenye game moja ya Bongo Flava na lengo kubwa ni mziki kufika mbali zaidi, kutokea hapa Mwanza uende mbali zaidi kama ambavyo watu wengine wanafanya. Wewe unaweza nini, unawashauri nini sasa kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi nashauri tu wafanye kazi. Kazi ndo ina determine kwamba huyu ni msanii mzuri au sio msanii mzuri. Kazi ndo zitakazoweza kupeleka wewe mbele. Lakini pia wao kwa wao wakisapotiana inaleta nguvu zaidi. Habari ya maneno maneno na nini, watu wafanye kazi. Kazi tu ndo inatakiwa. Ya habari ya bifu iwekwe pembeni, kila mtu afanye kazi yake. Tukutane kwenye masuala mengine ya kusaidizana, kwa sababu tukipushiana sisi wote tunafika mbali zaidi kuliko ile kusnichiana na nini, hakuna sehemu tunafika.
Nimekuwa nikifanya interview na wasanii wengi sana kutokea hapa Mwanza, na kitu ambacho wamekuwa wakikilalamikia mara nyingi imekuwa ni issue ya wao kubaniwa na mapresenter, kwamba mapresenter wapigi ngoma zao mpaka wapewe hela, then wanakuja kupiga ngoma za watu ambao wanatoka mikoa mingine bila hata kuwa na pesa yoyote. Kwa upande wako wewe, nimesikia ngoma yako sana redioni. Moja ya kitu ambacho nilipanga kukuuliza ni hicho. Umefanikiwa wapi mpaka ngoma yako kupigwa redioni? Kwa sababu wasanii wa Mwanza wamekuwa wakilalamikiana sana na mapresenter wa radio.
Okay. Mi naona kazi ikiwa nzuri yenyewe, kazi yenyewe ikiwa nzuri inajiuza. Umeona? Na kuhusiana na mapresenter kutokupiga ngoma na nini, mi kwangu hiyo bado haijanitokea, bado sijaiona. Naamini kabisa katika jitihada zao kama mapresenter wa Mwanza kwa kutufikisha sisi wasanii upcoming na ambao walikuwepo mbali. Kwa hiyo habari ya kwamba sijui lazima utoe hela ufanyeje, hiyo mi kwangu bado sijaiona. Ngoma yangu inapigwa kila sehemu naona. Yeah.
Kumekuwa na habari ambayo inasambaa mtandaoni this time. Mwanamuziki kutokea Tanzania Diamond Platnumz amekuwa nominated kwenye tuzo za BET, yani Black Entertainment Television. Amekuwa ni msanii pekee kutokea Afrika Mashariki pia. Amekuwa akikandamizwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wanamsupport, lakini pia kuna watu ambao hawamsupport, wanasema bwana hastahili kushinda. Mtu ambao anastahili kushinda ni Burna Boy kutokana amepiga hatua kubwa kuliko mwanamuziki wetu Diamond Platnumz. Kwa upande wako wewe, unazungumziaje hicho kitu cha watu ambao wanamkandamiza mwanamuziki wetu asiweze kufanya vizuri kwenye hiyo nominated ambayo amenominatiwa hapo?
Mi naona hiyo ni low thinking capacity. Alafu lazima tutambue kwamba uzalendo lazima tuweke mbele sana. Pasipo kuangalia hizi beef za Diamond labda na Konde na nani, Diamond yupo kwa ajili ya kuturepresent sisi wa Tanzania. Ina maana Diamond akishinda huko alipo, na sisi Tanzania pia jina letu linapanda. So hatuwezi tukasapoti mtu kutoka Nigeria wakati sisi ni Tanzanians, born Tanzanians. Sasa yeye Diamond atasapotiwa na mtu gani? Mimi naona watu wangeweka uzalendo kwanza, wasapoti, tusapoti Diamond akishinda na sisi pia jina letu linakuwa ranked. Mimi naona ni hivyo, tu uzalendo kwanza.
Okay. Umetoa ngoma moja ya Nenda. Kumekuwa na wasanii wamekuwa na tabia this time game yetu ina change, unajua inatoka kwenye kuachia single moja moja then inaenda kwenye kuachia album ama EP. Kwa upande wako wewe, tutegemee labda single moja moja au tutegemee EP ama album?
Mi mtegemee kila kitu. Single moja moja, EP, album zote zinakuja within time, lakini kwa muda. Yeah, kwa sababu sasa hivi na vitu vingi vingi, kurecord audios, kufanya videos na nini, kwa within time muda utazungumza zaidi. Yeah.
Msanii wa kike kutokea Tanzania, Official Nandy anafanya amejuzi hivi kama sijakosea, juzi au jana alikuwa na tamasha lake kule Kigoma. Amefanya poa sana, amealika wasanii wengi wakubwa. Kwa upande wako wewe, kwa sababu ni msanii wa kike pia, unazungumziaje kwanza tamasha ambalo Nandy amefanya? Na kwa upande wako wewe, je, una ndoto ya kufanya tamasha kama lile au kuweza kufanya kitu kama ambacho Nandy amefanya?
Yeah, of course Nandy ni mdada ambaye anachakarika sana. Alafu sio mtu ambaye ana hold grudges na watu, anajua kitu ambacho anakifanya, na hiki kitu alichokifanya Nandy Festival imekuwa too big, yani ni kitu ambacho kina inspire watu wengi, hata sisi wasanii wadogo wadogo kina tu inspire. Sijui unanielewa mpaka hapo. Kwa ni kitu kizuri alichokifanya. Of course na mimi napenda uko mbeleni, uko mbeleni ya. Tuache kuongea maneno mengi mengi, tu focus tu kwenye kazi.
Okay.
Yeah.
Tutegemee collaboration labda za kazi ambazo zinakuja, collaboration za nje za kimataifa ama za ndani pia umefanya na za hapa Mwanza?
Yeah, na za Mwanza Mwanza na pia za nje nazo.
Okay.
Yeah. Kwa wategemee vyote kwa ujumla.
Umesema unafanya kazi chini ya Mapromo Entertainment. Mtu akitaka kukupata wewe anatumia njia gani? Lazima awasiliane na management au anaweza akaku-DM tu kwenye page yoyote ambayo anaweza kupatikana?
Anaweza akanitafuta mwenyewe, lakini kwa sasa hivi kila kitu yani kipo under management yangu. Kwa hiyo kunipata mimi kwa urahisi zaidi ni management yangu, ukiitafuta inakuwa ni rahisi zaidi. Yeah.
Mtu akitaka kufuatilia kazi zako sasa, kwa ufupi sana, tuambie anazipataje?
Instagram natumia NerPhace Official, alafu na account YouTube NerPhace Official pia, ni hizo tu. Yeah.
Ebana, kama unamtaka Instagram unaweza kumpata kwa NerPhace Official, lakini pia YouTube pia hivyo hivyo unaweza ukampata kwa NerPhace Official. Hebu nenda kule alafu kachekiana naye, kacheki vitu ambavyo anafanya kupitia akaunti zake hizo ambazo tumekutajia hapa, lakini pia yeye mwenyewe ameweza kukutajia. Ukiachilia mbali vitu ambavyo vimekuwa vikiongeleka kwenye mitandao ya kijamii ama kwa watu wengine pia, inasemekana kwamba sababu kubwa wewe kufanya kazi na chini ya Mapromo Entertainment ni kwamba uko kwenye mahusiano ya kimapenzi ama ya kimahaba na Boss Mapromo. Wewe hebu tusanue kuhusiana na hiyo issue kwanza.
Mapromo? Hapana, sina mahusiano naye. Ni bosi wangu, ni mtu tunafanya naye kazi, tunaheshimiana sana. Yeah, tofauti na kazi, nothing is going on.
Lakini mmeonekana mkihang up sana, tena si mchana tu, hata night kali nini kwenye club mbalimbali, bata nini fresh, mnafanya hivyo. Huoni kama hii ni sababu ambayo inapelekea watu kuhisi kama mna mahusiano?
Sisi hatuna mahusiano, yeye ni meneja wangu, natembea naye kila sehemu, anafahamika tu mpaka na familia yangu, kwa hiyo hatuna mahusiano tofauti na mahusiano ya kikazi. Yeah.
Kwa wewe ambaye ulikuwa unafikiria labda kwamba msanii NerPhace na Boss Mapromo wako katika mahusiano ya kimapenzi, nikwambie tu popote utakapowaona, chochote utakachoona wanafanya, jua kabisa hawako kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa. Ndivyo ambavyo msanii NerPhace kutokea Mapromo Entertainment ametusanua. Maswali kama ya kumalizia hivi, maana niko mwishoni mwishoni pia. Tuzungumzie bifu ambayo pia imeendelea kusambaa kwenye chini ya carpet. Inasemekana kwamba wewe pamoja na msanii Nina ambaye way back alikuwa kwenye chini ya Mapromo Entertainment, kwamba this time was hivi kabisa. Ni kwa sababu ya wewe kuchukua nafasi yake pale Mapromo Entertainment, kwamba wewe ndio ulikuwepo pale nini, kwa sababu upo umevimba, yeye akawekwa pembeni kwanza, ikaonekana wewe usapotiwe zaidi, yeye apigwe chini. Wewe unazungumziaje?
Kuhusiana na beef na Nina, kwanza naona nikimzungumzia nitakuwa na sijitendei tu haki, lakini sina beef na Nina, ila sijajua upande wake. Yeah, na sijaja kumtoa kwenye nafasi yake. Mimi nimechukua nafasi yangu kama NerPhace. Yeye alikuwa Nina na mimi ni NerPhace. Kwa hiyo sidhani kama issue ya kumzungumzia Nina dogo sana, yani bado sana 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 ya sana yani.
Nina ni dogo sana kimziki au kiumri pia
Kimziki na kiumri pia ni dogo bado sana.
bado ni dogo.
Yeah, bado.
Kitu ambacho kimefanya nikuulize swali hilo ni issue ambayo niliona way back alikuwa ana post sana kazi zako za ambazo ulikuwa unafanya, lakini this time umeachia ngoma ambayo inafanya vizuri. Unajua ngoma yako inafanya vizuri sana, lakini sijaona akikusupport, sijaona akipost, sijaona akishare kitu chochote kuhusiana na wewe. That's why ikapelekea kufikiria kwamba mnaweza kuwa na beef, lakini pia kuna vitu vya pembeni vinaongeleka. Sasa na kuwa wondered unavyoniambia kwamba hakuna kitu chochote.
Mi ni mtu ambaye niko very reserved, alafu mambo ya watu wanaozungumza pembeni huwa hayani affect kabisa. Of course Nina alikuwa ni mtu ambaye ndo hivyo, alikuwa na tulikuwa tunakubaliana sana. Kwa hiyo ilifika tu kipindi, I don't know upande wake sasa. Mimi sijui upande wake, lakini upande wangu mimi niko fresh, lakini asapoti tu ngoma kama ameikubali, yeye asapoti tu yani. Yani tusapotiane, tusije sasa hivi ndo tuanze kuonyeshana makucha na nini, sisi wote bado tunakuwa. Kwa akisupport ngoma yangu na mimi nitasupport ya kwake, lakini mimi sina shida hata asipo support, kuna watu watasupport na mimi pia nitasupport kazi zake. Kwa na yeye asupport tu za kwangu yani, ili tuende sawa.
Baada ya kuzungumza hayo yote, napata kigugumizi cha kulinganisha uwezo wenu. Wewe na Nina, unahisi nani ambaye anaimba vizuri kuliko mtu mwingine?
Mi naimba sana, naandika sana pia kumzidi Nina.
Sawa, sijui unanielewa mpaka hapo. Yani bado ni dogo. Alafu ukiangalia tu hiyo ni ngoma yangu ya kwanza. Huwezi ukadetermine kwamba huyu msanii yukoje au vipi. Subirini dude lingine ndo tuweke, tutajua. Lakini mimi kwa Nina nimefunika, yani bado sana.
Mitaa bana inatoa sauti sana, mitaa inapaza sauti sana. Nimekuwa nikipita mitaa mbalimbali kutokana na ngoma yako inafanya vizuri na watu wengi wametazama video yako, wamekuwa wakikufananisha na msanii kutokea Konde Gang, Angela. Nimepitia pia kwenye page yako ya Instagram, comment nyingi sana. Watu wanakufananisha na Angela wa Konde Gang, wanasema unaimba, pengine labda wanakuweka kwenye level zile, unajua. Wewe unazungumziaje unapofananishwa na msanii Angela?
Kufananishwa na msanii Angela ni yeah, wengi wanasema hivyo. Nahisi kwa sababu sio wote ni tunaona mwili wangu ulivyo na wa Angela kidogo, kwa big is beautiful. Washazoea vimodo na nini, kwa mimi na Angela tumekuja hivi, lakini mimi pia sio Angela. Watu ndo wananifananisha na nini, lakini kwa very proud, hamna shida.
Huyu hapa ni NerPhace, tulikuwa naye kwenye the interview. Kama unafahamu pia ameachia ngoma mpya kabisa inayoitwa Nenda. Kama bado hujatazama, ingia YouTube andika NerPhace, alafu Nenda search hapo utaweza kuitazama, lakini pia usahau kusubscribe kwenye channel yake hiyo, kwa sababu hapa ametuambia ana vitu vikubwa vinakuja kama vile collaborations za kimataifa, lakini pia ana collaborations za ndani ya nchi, ana EP na album. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vinakuja kupitia kwenye account yake ya YouTube. Lakini kama hujamfollow Instagram pia andika official NerPhace utaweza kumpata. Swala la mwisho la kizushi. E bana, toka nianze kufanya interview ni msanii pekee ambaye amesema ana gari alafu amekuja nalo sehemu ambapo tunafanya interview. Sure, kuna watu wengine bana wanakuja kwenye interview wanasema mimi na gari, anakuwa anafungua anaonyesha nini, lakini end of the day bana inakuwa ni maneno tu, lakini NerPhace amefanya kwa vitendo. Hii gari yako kwanza leo itabidi unipe lift. Ukiona hata miwani aliyovaa ni ya bei mbaya sana, inamruhusu kuwa na gari kama hii hapa. Hii gari umenunua shilingi ngapi?
Sijui nikwambie, sijui niache tu, utaogopa.
Inaonekana ni mpunga mrefu sana. Naona humo ndani kuna ma TV nini, ukirudisha gari nyuma kuna screen, yani ni bonge moja la gari ambayo imekaa ndani fresh sana. Umetoa mpunga kiasi gani? Hem, tusanue bana, usitufishe.
Ya milioni 10 baba.
E bana, mzigo ni milioni 10. Sasa wewe ambaye unasema una gari alafu hujawahi kutuonyesha mzee, unaharibu. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita Sokolo, Sokolo Brand kutoka hapa BM Online TV. Shukrani sana kwa wewe ambaye umetazama interview hapa mpaka tokea ninaanza mpaka this time, sina ambacho nimebakiza, yani nimemaliza kila kitu. Mpaka wakati mwingine, bye bye. Lakini pia pa kumalizia, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now, lakini pia comment hapo chini mzee, ili tuende sawa, like, alafu pia share interview hapa na wana wasanue waweze kumcheki mwanadada ambaye anafanya poa sana kutokea kanda ya Ziwa hapa, namaanisha Mwanza, Tanzania, anaitwa NerPhace, official NerPhace. Kama bado hujatazama kazi zake, kwa kumalizia tu, nenda YouTube andika official NerPhace hapo, kisha andika Nenda, unaweza kuzitazama kazi zake zote ambazo anaachia. Lakini pia usahau pia kusubscribe channel yake, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nimekwambia way back vinakuja vitu vingi. Lakini pia Instagram anapatikana kwa jina hilo hilo official NerPhace. Kamfollow kule uweze kujua lifestyle yake, anafanya nini, uweze kuangalia pia. Na hisi kule kuna picha ambazo ameposti akiwa ndani ya Indinga. Unaweza kuhisi na kudanganya mzee wangu, hebu nenda kule alafu kamfollow, then utaona mwenyewe kitu ambacho nakuelezea. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Nenda sepa baby, na vile ulivyokuwa unanipa gami nishasahau. Nenda sepa, nenda sepa.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.